Yes, mapokezi yalikuwa makubwa sana.
Yes.
Ilikuwa makubwa sana, watu wengi sana walisema kwamba okay now ni mapinduzi yanakuja kufanyika. Na bahati nzuri kipindi kile inatoka ndo kipindi pia kuna Nora imetoka, ko automatically ikawa imeingizwa kwenye mchuano na ilionekana kuwa ni best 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 kabisa.
Yes.
Yeah, tutapata nafasi ya kuiona na watu waweze kuiona trailer kama walipitwa nayo, lakini najua kila mtu anaijua. Samani najua kwamba itakugusa, itakuumiza.
Yes, lazima iniumize sana kwa sababu kila nikiona waigizaji walivyojitolea, walivyojituma, iwage inanipa maumivu sana.
Ni kweli.
Sina chochote ambacho niliwalipa, lakini walivyopoteza muda, walivyoheshimiwa na kupewa heshima na wazazi, sasa ile ndio inanifanya kuumia sana.
Ndiyo. Na okay.
Lakini kuona waigizaji hawajawahi kuigiza mara ya kwanza, nikawatengeneza wakawa hivi kwenye kiwango hichi, ilikuwa ni very surprise, ilikuwa ni kubwa.
Ile ilikuwa ni legacy kubwa sana kwako, yes. Yes. Tuione trailer and then tutazungumzia nini kinakuja.
Okay.
Maana muda pia unakuwa unatufuta mkono. Sauti. Sikia mdundo huo.
Mume wangu amerudi.
Unasema?
Mume wangu alikuwa macho hamu ya kama alikuwa nje.
Aidha, unahisi ni ujasiri gani ulionao wakati unatembea na mke wa mtu? Iwe mara ya kwanza na ya mwisho, unielewa? Lakini Waswahili walisema komboria komboria farata komboria. Nipishe.
Siku nyingine ukinipigia kelele ni namba 3 tu, 911, tumemaliza mambo.
Tumemaliza mambo.
Baby, umeacha mlango wazi, nimefika. Naomba nikuulize swali kabla hujaniuliza.
Ndio.
Ukimtoa Sister Grace ambaye ni mwigizaji wa toka zamani, miaka ile toka kambini, unaamini kiwango alichokionyesha hawa waigizaji wapya walitakiwa kuwa na kiwango hicho?
Kutakiwa hapana. Na kiukweli kabisa ni kazi kubwa sana walifanya.
Yes.
Ni kazi kubwa sana kwa sababu na ndio maana nilisema ziliwekwa kwenye mchuano hizi trailers.
Yes. Yeah. Yes.
Hii ilionekana namba moja. Kwa nini? Hii ni trailer ya kwanza ambayo imeigiziwa ndani. Trailers nyingi zinakuwa tutaona majumba, tutaona magari, bu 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 bu, imeisha.
Yeah.
Hii tumeona kwa maigizo, watu wanaonyesha hisia kali kabisa, watu wanaongea kwa hisia. So ndio maana ilikuja kuonekana best na watu wengi sana walisubiri kwa hamu kuona nini kinakuja baadaye. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana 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 sana, na tulitamani sana kuona ni nini kinakuja kwa sababu watu wengi sana waliipenda na mpaka leo naamini kwamba bado wanaipenda.
Yes.
Walikuwa na maswali za watu humu ndani. Kombora kombora maana yake nini? Lakini pia lile kofi, ndugu yangu, ile kofi tumeweka tu lile likawekwa tu kwamba kwa sauti kaongezwa.
Amna, acha niweke sawa hiyo sehemu. Tusiseme uongo bana. Najua kweli filamu ikitengenezwa kuna vitu ambavyo vinakuwepo wakati wa kuedit. Lakini kuna vitu ambavyo vinabaki na uhalisia wake ule ule. Na hata ile kofi ambalo Sister Grace alilitoa halikufanyiwa mazoezi. Na mimi kama director sikumwambia atapiga kofi, wala script yake hakuna sehemu ilielekezwa atapiga kofi. Lakini ni ile mtu unajifika kwamba kupagawa. Kuna kitu ambacho kinaitwa kupagawa katika sanaa fasihi. Yaani mtu ukipagawa una uwezo wa kufanya kitu ambacho hata script hailikuelekeza. Nahisi kwamba alipagawa na akafanya kile ambacho kilitakiwa kuwa kweli. Kwa sababu mimi sini zote za Sister Grace nilimwambia wewe ndo queen wa hii filamu. Fanya kweli. Ninakujua uigizaji wako toka miaka ile ya tuko kambini. Unaelewa? Kwa hiyo wakati ilitoka hiyo kofi mimi sikujua kama kuna kofi limetoka. Nilisikia tu mwigizaji ameanguka chini. Pa! Ya, hii imekaaje? Na mpaka sini ilivyoisha hiyo. Mpaka kabisa ukajikuta mpaka kwenye shavu lile kuna ile nani unajua kwamba hapa kuna kofi ilifika. Na ilikuwa very sana amazing sana, nilifurahia sana kazi alifanya Sister Grace. Kwa hiyo ilikuwa very happy sana. Na alifanya kitu ambacho kilitoka kichwani. Na mpaka mimi director nikasema yes, niko na mwigizaji. Yes.
Safi sana.
Yeah.
Yeah, trailer yenu ilifuatiliwa sana kiasi kwamba ilifika kwenye hatua hapa Marekani ilikuwa ni moja kati ya trailer bora bora kuwahi kuonekana. Na Ilikuwa ni swala la kuhuzunisha sana kwamba ikuweza kutoka na watu kujua nini ambacho kilifanyika. Lakini kilichopendwa zaidi sana ilikuwa ni the way mlivyoigiza kwenye trailer. Kwamba ni trailer lakini humo mmeigiza na kila mtu akiangalia anaelewa hata story inavyokwenda. Kutoka kwake najua kulikuumiza sana.
Yeah.
Yeah. Na nikupe pole sana kwa hilo.
Asante sana bwana, mimi nishapoa.
Ndiyo.
Nimepata maumivu, tumepata maumivu ya mwaka mzima kwa sasa, maisha mengine yameendelea. Yeah, lakini kweli imeuma sana.
Ni kweli. Yes. Maswali yalikuwa ni mawili sana ambayo yalikuwa yakijirudia rudia baada ya watu kuiona trailer. Mojawapo ilikuwa ni Komborea Komborea, Farata Komborea. Watu wanasema au jamaa ametupiga hapa. Unajua kwa sababu kuna zile vitu mtu anaongeza tu kwenye movie ili mradi iende. Ilikuwa ni hivyo kwako pia?
Na ile sio kwamba niliandaa kwamba nitaizungumza kwenye movie, hapana. Ile ilikuja pale kulingana na uhalisia wa scene ilivyokuwa. Yes, ndivyo ilivyokuja.
Umejiongeza.
Yes.
Okay.
Nikaiongeza pale pale kuona kwamba hii scene imekuja hivi, swali limetokea hili. Mtu ananichukulia mke wangu bwana kwa hivyo, unaelewa? Kwa hiyo nikaongea kitu ambacho kinaendana na uhalisia wa kitu ambacho kilikuwepo. Lakini sio kwamba ile kombo ya farata kombo ya kwamba niliandaa nitaizungumza. Ilikuja pale pale kwa sababu ya wingi na upana wa akili kuhusiana na masuala haya ya sanaa. Yes.
Na hiyo scene nafikiri bado ipo kichwani mwako.
Yes.
Utatupigia nayo hapa tuone ilivyoenda hiyo.
Sasa mshikaji anachukua mke wangu bwana. Kwa hiyo nikapata information mahala alipokuwa. Kwa hiyo kwa movie nilikuwa rafiki yangu mmoja, ni mwipo wangu pia anaitwa Stash.
Ah, ndio.
Ndio alikuwa kama rafiki yangu. Tukaenda kuwakuta washikaji naye na majamaa zake. Kwa hiyo ilikuwa kama kwenda kumpa onyo tu.
Ndio.
Yes. Na ina maana madogo sana. Komborea komborea farata komborea ina maana madogo sana.
Mwishoni kabisa nitapenda utupigie ulivyofika ukasema nini na ikawaje kwenye hiyo scene.
Yeah.
Lakini swali la pili lilikuwa ni kwenye kofi. Kile kibao bwana kilikuwa ni next level.
Yeah.
Na wengi wakasema labda kitu kimewekwa kwa sababu ni kawaida kwenye movie kuongeza vitu, kuongeza sound effect na inaonekana kama ni kweli.
Yeah.
Ilikuwaje kwenye wakati mnaigiza mliiweka ama ile ni kweli kabisa jamaa alipata maumivu?
Kwanza mimi naweza nikamwambia watu kwamba ile haikutengenezwa ile kofi. Tunajua ndio sisi ambao tunaishi kwenye maisha hayo ya sanaa, kuna vitu ambavyo vinaongezwa wakati wa kuedit.
Ndio.
Lakini kile kitu kilitokea pale pale. Kwanza mimi mwenyewe hata director sikujua Grace kama alifanyaje ile, kwa sababu haikuandaliwa, haikuandikwa hata kwenye script kwamba utapiga kofi. Wala mimi sikumchombeza kumwambia bana hapo upige kofi, hapana. Kwa hiyo ni mtu alipagawa, unajua mwigizaji kipagawa anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo aliona kwamba amepagawa zaidi sana, akaona kama akifanya vile labda ndo utamu utanoga sana. Wakati kumaliza kushuti nilimuuliza ilikujaje, akasema director, mimi niliona tu kitu kilikuja nikapiga mtu kofi tu.
Yes.
Kwa hiyo niliona kama ni maisha halisi vile, kama naishi maisha halisi.
Wakati wanaigiza kuna kitu waliambiwa labda ambacho kiliweza kuinua zile hisia?
I think kwamba mwanaume ambaye unajua yeye aliacha mume wake akampenda mwanaume kwa sababu tu ya hivyo ya tamaa, umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa akajikuta kwamba nimeacha mume wangu wa ndoa ambaye nimezaa naye watoto, alafu mwanaume ambao mimi nimeenda kumpenda, alafu tena amenigeuka. Kwa hiyo ile unajua ile hasira akafanya vile.
Hasira. Na okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni bonge la movie mzee wangu.
Bana, mimi ninasema ndio maana nakwambia hata nikiona hii trailer mimi naumia sana sana, kwa sababu bana hii ilikuwa ni filamu.
Ni kweli.
Sitaki kusema wala kuzungumza ubaya kulingana na filamu ambazo zinatengenezwa hapa na sisi Congolese kutoka Afrika, lakini nataka nikwambie ile filamu ingetoka ingekuwa ni namba 1 kwa filamu zote ambazo zimetengenezwa hapa toka Wakongomani waanze kufika Marekani. Lakini pia na appreciate sana kazi wanaofanya waigizaji wengine na makundi mengine kutoka mbalimbali, sehemu mbalimbali, state mbalimbali, lakini ile out of state nilikuwa nimekuja na kihama.
Kweli.
Ile ilikuwa ni kihama.
I say umerudishwa nyuma sana.
Yes.
Yeah. Lakini wanasema kuanguka sio kuteleza, sio kuanguka.
Sio kwangu guys, I know.
I hope kwamba utatafuta nafasi, utajipa moyo na kuweza kuja kusimama tena na kuja na kitu kipya.
Yeah. Yes. Yes.
Je, kipo kuna chochote ambacho watu wategemee? Kuna mpango watu wa kurudi?
Yes, ni kweli na hicho kitu kipo, watu wategemee kwamba hicho kitafanyika.
Ndio.
Na unajua ili kujifunza mazuri lazima kwanza mabaya yatokee.
Ndio.
Kwa hiyo mabaya ambayo ilitokea kulingana na ule shooter, nafikiri ile ilikuwa ni changamoto. Nafikiri kwa sasa hivi nataka niangalie wingi na upana sana wa mashuta hata kutoka mahala pengine ambao tunaweza tukafanya kazi. Lakini pia nashukuru pia hata hapa hapa Boise vijana wameshatengeneza vitu ambavyo wameshanunua vyombo nini. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri kwamba tutaweza kupata changamoto kama ile ya mwaka jana. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee kuna kitu ambacho tunakiandaa ambacho tunataka tufanye surprise.
Ndio.
Na sasa nikizungumzia hapa, lakini tu acha niseme Kitaandaliwa hivi karibuni na kitu kitatoka tu, watu wataona imetoka. Na nafikiri kwamba hii haitofanywa promotion kama jinsi ile ilivyokuwa, kwa sababu ya uaminifu. Jamii imekuwa na uaminifu mdogo kulingana na kazi tunaofanya, kulingana na jinsi tumeharibiwa. Kwa hiyo tutakuwa tu na promotion itakuwa ndogo na kitu kinatoka.
Okay.
Yes.
Hamtotangaza ni vup imetoka.
Itakuwa ni surprise.
Na okay.
Yes.
Okay, kwa hiyo watu wategemee kwamba kuna kitu kipo kinapikwa na kitakuja.
Kuna kitu kipo na kinaitwa From Dallas.
From Dallas.
Yes.
Na okay.
Yeah.
Out of state from Dallas.
From Dallas.
Kama zinafanana hivi.
Zinafanana idea tofauti na mlolongo mzima wa historia ni vitu kabisa tofauti.
Tofauti. Na okay.
Yes.
From Dallas.
From Dallas. Kwa kuna jamaa, kuna mtu ametoka Dallas alifuata Boise nije.
Ila wewe uzungu uzungu mwingi eh.
Sisi tunafanya vitu ambavyo vinaonesha. Tunafanya vitu ambavyo vinaonekana.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tunaona kama ile idea ya kwanza ilikuwa ni idea ni kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wanakuja Marekani wanaacha waume zao Afrika. Lakini huku wanafanya usaliti, wanachukua maisha mengine, wanaolewa na wanaume wengine, wanaanza kutembea na wanaume wengine na waume zao wako Afrika kule, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulitaka tuoneshe ile maisha halisi ya kitu ambacho kinatokea na ni madhara gani ambayo yalikuwa.
Yapo.
Kwa ile filamu na majonzi, manunguniko, mauaji, mateso ya kila aina. Ile filamu ambayo haikutoka.
Okay.
Yes, lakini pia hii ambayo tu ni hadithi kali kubwa. Yes, na hii hadithi ambayo tunaiandaa ni nzuri kuliko hata ile iliyokuwepo.
Na okay.
Yes.
Basi mimi niwatakie kila la heri ndugu yangu, kwa sababu kufanya kwenu vizuri sisi kama wana Boise tunafurahia, mnatutangaza. Na sasa hivi I think it's different. Boise sasa hivi inakuwa pia kwenye chata tuna waimbaji, kama ulisema ni mdogo wako Rizikari anafanya vizuri pia, tuna kina Bunge, kina ni wengi sana wanafanya vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tupo kwenye sehemu ambayo hata mtu ukija na kitu kinachohusu sanaa hakuna mtu anashangaa. Like TV sasa hivi ilikuwa haipo. Sasa hivi kuna mtu anaoji Malo, niko hapa ninaoji leo.
Yeah.
Kwa hiyo sio tena kitu kipya, haishangazi tena.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nafikiri nafasi ipo ya watu kufanya vitu vizuri na vitakuja kuonekana.
Yeah. Yeah, na ni kuahidi kitu kimoja ni kwamba kwa sasa hatutaomba support kwa watu. Na hatutaomba support tena kutoka kwenye uongozi wa vijana kwamba watusaidie idea wala nini, kwa sababu mtu ambaye alituletea amekuja kutuangusha na kutuaibisha sisi. Na hatutaomba chochote, tutafanya sisi kama sisi. Nafikiri kwa sasa kama jinsi ulivyosema, mambo yamekuwa na upana zaidi sana. TV hapa zimesha kuwepo ambayo inaweza kupromote waigizaji, lakini TV hiyo pia nafikiri kwamba humo humo pia mna kitengo kingine ambacho kina uwezo pia kutoa kushuti. Kwa nafikiri mambo yatakuwa yako mazuri sana tena sana.
Ndiyo.
Tutafanya kazi sisi kama sisi.
Ni kweli.
Yes.
Ni kweli. Ningependa nikupe nafasi hii sasa hivi kuongea na waigizaji wenzako, madirector hapa USA, kwa sababu wapo watu wanafanya kazi vizuri tu.
Yeah.
Una nini cha kuambia? Je, kuna nini cha kuwashauri wewe kama director mkongwe wa muda mrefu ambaye una uzoefu kabisa?
Nashukuru sana. Mimi naambiaga kila mara tu, sio madirector tu pia, lakini pia hata na waigizaji, kwa sababu sanaa inasema mwigizaji ni mbunifu. Director anaweza akakusahau kuambia kitu wewe ukabuni kile kitu, na director akasema kwamba huyu mtu mbona amefanya kitu ambacho nilikuwa nacho kwenye kichwa, unaelewa? Watu wafanye kitu wanajua wanafanya nini, wasifanye vitu ambavyo havi make sense kwenye jamii. Fanya kitu ambacho jamii itajua kwamba wewe unafanya kitu gani, unaelewa? Na mtu kama huko kwenye level ya kufanya kitu, usifanye kitu kwa sababu ya kuonekana kwenye TV, usifanye kitu kwa sababu ya kukurupuka. Kaa chini ulize, kwa sababu director sio kwa sababu umeitwa director tu. Director sio kwa sababu unaonekana tu kwenye luninga, kwenye TV. Sio hivyo. Director ni mkufunzi, maana yule ambaye wewe unamfundisha yule atakuwa very proud kwa sababu wewe ndo unamfundisha. Umeelewa? Kwa hiyo madirector ninaomba wawe wabunifu, wafate elimu, wajue wanachokifanya ni nini.
Ndiyo.
Umeelewa? Hauwezi ukafanya kazi kwa sababu tu ya urahisi wa Marekani, vyombo vipo, ninajua Kiingereza, ninaenda kazini napata pesa, naweza tu nikatengeneza kitu kikaenda. Sio hivyo. Na ndio maana mimi maisha yangu yote sikuwa na papara ya kuonekana kwenye TV, kwa sababu mimi ninajiamini mimi kama mimi, na ninajua siku nikitoka, siku watu wakiniona wasema huyo ni Maganga, huyo ni Alfred. Kwa hiyo ninawasihi tu wawe na uelewa na kile wanachokifanya. Kwa sababu hao timu director ambao wako hapo wa Congolese, ukimuuliza kwanza director ni nani, hawezi kukwambia. Unaelewa? Sasa ukimwambia tu hivi wewe ndo unamuongoza msanii, msanii ni nani? Hawezi kukwambia. Unasikia? Haya, hawezi, lakini unaona tu na yana shoot na anaonekana kwa TV. Na watu wanamwangalia YouTube. Kwa hiyo nilitaka tu niwashauri wafanye kitu walichokuwa na uelewa nacho, wanajua wanafanya kitu gani. Na kama wanauelewa, ambao wafuatilie kwanza wao na uelewa na kile kitu.
Ndiyo.
Yes.
Ese, nafikiri wamekusikia na ni ushauri mzuri sana.
Yeah.
Tumekuwa na discussion ndefu sana ndugu yangu. Imechukua muda lakini bado nina mengi ya kukuuliza.
Asante.
Mengi sana. Ningetamani sana tuingie kwenye kujua uigizaji kiundani ni nini, lakini naona muda tumechukua mrefu sana.
Yes.
Lakini bado tupo. Japokuwa uko busy lakini nitakusaka tu tena kwa mara nyingine na tutakuwa hapa. Lakini nitaka swali moja la mwisho kwamba wewe ni director wa muda mrefu sana, una ujuzi wa muda mrefu sana na watu wanafanya vitu kwa kuiga, sawa?
Yes.
Uliwahi kufikiria kuchukua nafasi, kwa sababu siku hizi dunia ipo kwenye kidigitali, sawa? Mambo yote yanaenda online na vitu kama hivyo. Kuchukua hata nafasi hata kufundisha online, ha? Kuwa natoa hayo mafunzo uigizaji na vitu kama hivyo ili kusaidia wengine, sio tu kuwa na kundi, lakini pia unakuwa na watu wanaona, tuna ma TikTok, tuna manini, tuna TV ziko hapa. Uje kufikiria kitu kama hiko.
Nafikiria kufanya hicho, na hiyo idea nilikuwa nayo, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanikamisha kwa sababu akaunti yangu zilikuwa zijawa pana zaidi sana, lakini kuna level ambayo nilikuwa nasubiria akaunti yangu zifike ili nianze kutoa mafunzo, na itakuwa ni mafunzo ya bure kabisa.
Ndio. Ufikie. Okay. Okay.
Yaani kama wewe sio mwigizaji utajua kuigiza. Yaani mimi nakufundisha wewe, nakwambia mwigizaji ni nani, unaelewa? Nakufundisha sanaa fasihi ni nini, maana ya uhalisia ni nini, maana ya uhusika ni nini, yaani kitu chochote kinachoendana na masuala ya uigizaji nafundisha tena bure. Wewe cha msingi tu ni kuangalia vile ninavyofundisha na inasaidia. Nafikiria kufanya hivyo, nafikiri soon nitafungua hilo darasa.
Na okay.
Nitakuwafungua darasa la direction, lakini pia nitafundisha, nitakuwa na darasa la mwigizaji. Yaani mwigizaji ajijue mimi ni mwigizaji. Kwa sababu unaweza kuona mwigizaji ukimuuliza wewe ni nani hajui maana yake.
Najua ni kweli.
Yes. Kwa hiyo nafikiria kufanya hivyo. Na soon nitafanya hivyo.
Basi sawa. Itakuwa ni moja kati ya bonge la idea sana na itasaidia watu wengi sana.
Yeah.
Bana, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo. Tumeongea mengi, tumejua mengi, lakini najua pia watu wamepata nafasi ya kujua nini kilitokea, movie yao iko kwa sababu ni ya kwao. Mtu ukiingia kuigiza unaigiza kwa sababu watu waje waione, unafundisha watu.
Perfect.
Kwa movie yao walikuwa na haki ya kujua iko wapi.
Yeah. Yeah.
Na ulichukua muda mrefu sana kuambia. Sikujua ni kwa nini, lakini pengine ni busara na kuona.
Nilikuwa bado ninatumia busara kubwa na hekima kubwa, na nilikuwa bado naugulia maumivu ya mwaka mzima.
Kwa umepona.
Sikutaka kuyaongea hapa, lakini nilitaka tu kwamba imenibidi niongee kwa sababu watu wameuliza maswali muda mrefu, mwaka mzima.
Uongee.
Acha tu tuongee basi.
Ni kweli. Na hiyo ndio ilikuwa lengo langu la kukuita hapa ili tujue pia movie iko wapi ndugu yangu, lakini pia kukutia moyo kwamba kama nilivyosema, kuteleza sio kuanguka.
Yes.
Usife moyo, bado ujuzi unao, ujuzi haupoteagi ndio kizuri chake. Na kizuri cha uigizaji, hata ukiwa mzee, uwe mtoto, uwe nini, bado utaendelea. Sio kama mcheza mpira kwamba utastaafu.
Mimi bwana ni bonge la mwigizaji.
Kwa hiyo mimi najua.
Mimi ni bonge la mwigizaji bwana. Unajua sizungumzi kwa sababu tu nani. Mimi bwana, bwana, mimi bwana ni bonge la mwigizaji. Mimi hakuna kitu chochote ambacho sikijui kwenye uigizaji. Najua. Na kila sehemu nikihitaji kukaa na kaa na ninaiti vile vile. Nikichukua usiku wa baba na kuwa kama baba.
Safi sana.
Ni yani hivyo, yani ni simple, ni vitu vya miaka mingi viko kwenye damu hizi.
Asante sana. Asante sana.
Unaelewa?
Yeah.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Isiwe sababu ya mimi kukaa South Africa miaka 10 iliyopita, iwe sababu ya kusema marehemu baba kuachia urithi. Ukitaka kuniambia kwamba marehemu baba amekuachia urithi, ina maana naweza nikakuwekea mashaka kwamba umekuwa na sababu kubwa ya wewe kumpoteza baba. Inawezaje kwamba baba akuachia urithi wakati wewe sio mwanafamilia? Haukuchangia chochote katika familia? Basi, kwa sababu nina akili zaidi ya hizo unazofikiria, tutaanzia hapo na nitajua ni kwa nini baba amefariki. Mbona umenyamaza? Ilikuwa dokezo tu. Na mimi nashukuru bwana, nashukuru. Ilikuwa dokezo tu. Usifikirie kwamba ni kweli. Mimi naona umekaa kimya.
Unajua kaka,
Au naona unataka kuigiza?
nimekaa na kusikiliza unaongea tu. Unaongea tu yani kwamba si wewe ulikaa South Africa miaka mingapi? Wewe ulikuwa wapi wa kujua baba anaumwa? Ulikaa, what did you do?
Kumbe na wewe unaweza ukaigiza bwana. Na wewe mtangazaji, kumbe na wewe ni mwigizaji. Sawa na mimi nashukuru sana bwana.
Ukiruhusu nimalize, nilikuwa nafika kwenye nini?
Sasa mimi nikienda huko naweza nikavuruga vitu.
Watu wapi
So yeah, naweza nikapagawa hapo kwa ajili ya kujikuta naanza kuvuruga vitu.
wapi watu sio ndugu yangu, siwabanie.
Hamna. Wakati mwingine ina shida, mimi nipo.
Okay, anyways.
Yeah, lakini tu niwaambie watu wajivunie kuwa na mwigizaji mzuri kwenye state yetu hii, na wanisupport na tusapotiane, tufanye kubwa, tufanye makubwa.
Safi sana. Bana, tuko pamoja.
Asante.
Mimi nimeshukuru sana kuwa na wewe. Nafikiri watu wamejifunza mengi. Guys, this was Alfred Maganga, moja kati ya madirekta wakubwa wakongwe wa muda mrefu. Kwa leo wengi nafikiri mnamjua, anaendelea kufanya vizuri na anasema kuna kitu kinakuja. Alikuwa anipe kitu lakini naona kama anatubania hivi, hataki kutoa kwa bure. Anyways, director nimeshukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana bwana. Asante sana, lakini mimi nikutakie kazi njema na mafanikio mazuri.
Ni kweli.
Asante. Wakati mwingine.
Ni kweli. Haya, tutaigiza hapa siku nyingine. Na mimi nitakupigia masini hapa.
Asante sana. Asante sana bwana. Kazi njema.